Uzinduzi wa jezi kwa ushirikiano mkubwa wa Diadora. Kwa hiyo kwenye jezi zetu itaonekana nembo ya Jayrutty ambaye ndiyo mdhamini mkuu ama mzabuni mkuu kwenye eneo la jezi, lakini tutakuwa na nembo ya Diadora ambao wao ndio wamedesign na wamezalisha na kutengeneza jezi zetu. Miaka ya huko nyuma mzabuni alikuwa ana designer wake, ana zabuni, anabuni, ana design, alafu baada hapo inakwenda kuprintiwa. Safari hii kuanzia kwenye mchoro kuja kwenye designing na kuja kwenye printing, kazi yote hiyo imefanyika nchini Italia kwenye makao makuu ya Diadora. Kwa kusema ni kwamba jezi ya mnyama safari hii inatoka Italia. Haki ya Mungu, Jayrutty. Kwa jezi inatoka Italia kwenye makao makuu ya Diadora na tayari zimeshaanza kuwasili hapa nchini Tanzania, na tarehe 27 mzigo wote utakuwa madukani kuwafikia wanasimba. Tuna jezi za aina tatu. Tuna nyekundu ambayo ni rangi mama ya Simba Sports Club, tuna nyeupe ambayo ni rangi ya ugenini, alafu tuna third kit ambayo kwa miaka hivi karibuni tumekuwa tukivaa rangi ya blue na imekuwa ni rangi pendo kweli kweli kwa wanasimba. Kwa mwaka huu tutakuwa na rangi hizo tatu, na niwahakikishie ndugu zangu waandishi wa habari na wanasimba mnaonifuatilia hivi sasa, jezi ya mwaka huu, jezi tunayoenda kuvaa mwaka huu, jezi ya msimu huu, hakuna binadamu yeyote katika sisi tuliokuwa hai tumewahi kuona jezi nzuri ya kiwango hicho. Kwenye jezi zetu itaonekana nembo ya Jayrutty ambaye ndiyo mdhamini mkuu ama mzabuni mkuu kwenye eneo la jezi, lakini tutakuwa na nembo ya Diadora ambao wao ndio wamedesign na wamezalisha na kutengeneza jezi zetu. Miaka ya huko nyuma mzabuni alikuwa ana designer wake, ana zabuni, anabuni, ana design, alafu baada hapo inakwenda kuprintiwa. Safari hii kuanzia kwenye mchoro kuja kwenye designing na kuja kwenye printing, kazi yote hiyo imefanyika nchini Italia kwenye makao makuu ya Diadora. Kwa kusema ni kwamba jezi ya mnyama safari hii inatoka Italia. Haki ya Mungu, Jayrutty.